Hadija, hatua ulizopiga wewe hautakiwi kumpitisha binamu yako. Sasa basi, nimekuleta kwenye hii dunia kwa mara nyingine kwa ajili ya kazi maalum. Nahitaji binamu yako Nyota apate mwanaume wa kibinadamu. Hivyo basi, akiwa na ujauzito wa huyo mwanadamu, moja kwa moja tunamuingiza kwenye hatia. Hivyo basi, mimi naendelea kukalia hiki kiti cha kifalme ambapo hata wewe utaendelea kuwa na heshima kwenye kasri letu. Nikukumbushe kitu Hadija, huu utawala ni wa babake na Nyota. Sisi tumeupola tu kwa kutumia mabavu yetu, lakini mwenye haki na hiki kiti ni Nyota. Sasa basi, inatakiwa tufanye haraka iwezekanavyo ili kumtoa, kwa sababu inasadikika kuna nguvu kubwa sana inakuja ambayo hiyo nguvu sisi hatuwezi kushindana nayo. Laiti kama mwanao angelikuwa wa kiume, yeye ndo angeliweza kukalia hiki kiti na yeye ndo angelikuwa na nguvu ya kushindana na hiyo nguvu ambayo inakuja. Hivyo basi, kazi ni ya kwako na majukumu ni ya kwako, kwa sababu nimekuleta kijiji tofauti na kijiji cha mwanzo nilichokuleta. Kwa hiyo basi, hakikisha hii kazi unaifanya ipasavyo. Nadhani umenielewa.
Sawa, nimekuelewa kaka. Nitafanya kama ulivyoniagiza. Lakini pia naomba unisamehe kwa makosa niliyofanya mwanzo. Na kuahidi kwa awamu hii nitafanya kama ulivyoniambia.
Oh, mfalme, mfalme.
Kumbe duniani wanapoishi binadamu ndo pazuri kiasi hichi. Sikuwahi kufika kabla.
Nipo kwenye dunia yenye historia yangu, dunia ya binadamu, kwa mara nyingine tena.
Nimepapenda. Natamani nizidi kuishi huku, nizidi kuona mazuri. Na imani utanitembeza sehemu nyingi.
Nikupeleka kila pande, kwa sababu hata mimi nilitengeza.
Sarwati, tizama palivyo pazuri. Na imani umepapenda pia.
Napenda sana Nyota, sikutegemea, sikuwahi kuona kabla.
Natamani tufike mbali, twende kule.
Hata mimi nikafike pale.
Nipo kwenye dunia yenye historia yangu, dunia ya binadamu, kwa mara nyingine tena.
Salwat, kwa kawaida mwezi huonekana usiku tu na sio mchana. Ni kama mimi nyota, naona na kuonekana usiku tu na sio mchana. Nina imani hapa tulipo hawezi kutufikia.
Kwa mimi navyomjua mama yangu, kupitia pua zake ataweza kutufikia hapa. Kwa hiyo naomba uniambie hiyo siri haraka kabla hajatufikia.
Sawa, nitakwambia. Sitokuwa na kificho tena kwako leo, kwa sababu huna sababu ya kuishi pasina kujifahamu. Ila nilikuwa na ombi moja tu, nilikuwa naomba tusogee tukakae pale, alafu nitakwambia.
Nafikiri hapa tunaweza kuongea. Aya, niambie hiyo siri.
Salwat, naomba usije kumwambia mtu yoyote hii siri nitakayokwambia.
Siwezi kumwambia mtu yoyote.
Ibaki kuwa siri baina yangu mimi na wewe, kama ilivyo kawaida yetu sisi majini. Ni wasiri sana.
Oh, ah, mfalme, mfalme. Oh, ah, mfalme, mfalme.
Ilikuwa ni mara moja tu na nilipewa na zawadi. Ilipokelewa na ikapendwa.
Salwati, umejuaje?
Mimi sijui. Nguvu zake na zangu ni kama sumaku mbili zimevutana. Nimejikuta tu nipo hapa.
Mimi ni mfalme, mfalme, mfalme wa mwanga, mfalme wa majini.
Nini kimemkuta huyo binadamu?
Nimeona uvamizi, adhabu isiyokuwa na hatia. Lengo ni kuuawa.
Lakini
Bado anaishi.
Nyota!
Mama yako ameshatufikia.
Ni jukumu langu kusaidia mtu ambaye hana hatia.
Ni sawa, lakini sio kusudio lililotuleta katika uso wa dunia ya kibinadamu, na tayari mamako ameshatufikia.
Mfalme wa majini.
Mlisimama kwa muda eneo hili, mlizani sitofika? Kuna binadamu alikuwepo maeneo haya, hamkumuona?
Oh, mfalme, mfalme, mfalme wa mwanga, mfalme wa majini. Mimi ni mfalme, mfalme, mfalme wa mwanga, mfalme wa majini.